Habari, ni rahisi sana kutazama video za ngono zilizovuja katika chaneli yetu. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kutazama video hii mpaka mwisho, maana kuna video za aina mbalimbali ambazo kila mmoja ana upendo wake. Video za kizungu na za Afrika zipo kwa ajili yako. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unapenda sana kutazama video za wazungu, basi utaweza kuzitazama video za wazungu wakiwa wanafanya mapenzi, kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda sana kutazama video za wazungu ili waweze kupata ashiki au hamu ya kuweza kufanya mapenzi, au kuna wengine pia ambao wanapenda sana kutazama video za Afrika ili waweze kupata msisimko zaidi. Kwa hiyo hizi video zote utaweza kuzipata kupitia video hii. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutazama video hii mwanzo mwisho ili uweze kutazama video za kutombana. Pia kumbuka hizi video ni za nchi mbalimbali kama vile Canada, Colombia, Australia, Amerika, Afrika Kusini, Rwanda, Uganda, Burundi na kadhalika. Kwa hiyo utaweza kujipatia video hizi kupitia chaneli hii. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuweza kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Mambo utayojifunza kupitia video hizi za kutombana: kujua jinsi ya kumwandaa mwanamke kabla ya kumtomba. Fahamu kabisa kuna watu ambao hawafahamu jinsi gani ya kuweza kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo kupitia video hizi za kutombana, basi utaweza kufahamu kuwa ni jinsi gani ya kuweza kumwandaa mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, kujua sehemu za kwanza kumpapasa mwanamke kabla ya kuingiza ubokumani. Kwa hiyo jambo la msingi pia unaweza kujua jinsi sehemu ambayo utaweza kumwandaa mwanamke na yani sehemu ambazo utaweza kumpapasa mwanamke na kuweza kuingiza ubokumani. Lakini kumbuka utaweza kufahamu kwa kutazama video hii, kwa kutazama video za kutombana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutazama video hii mpaka mwisho ili uweze kutazama video zote za kutombana, kuweza kujua jinsi sehemu gani za kuweza kumpapasa mwanamke kabla ya kuingiza ubokumani. Sehemu ya tatu, kujua staili gani na za kuanza nazo ambazo zitakusaidia sana wewe mwanaume ili usimwage shawa haraka sana. Na pia jambo la nne, kujua jinsi gani ya kunyonya chuchu za mwanamke, kwa sababu kuna watu wengine hawafahamu jinsi gani ya kuweza kunyonya chuchu za mwanamke, lakini kupitia video hizi za kutombana utaweza kufahamu kuwa ni jinsi gani ambayo unatakiwa kunyonya chuchu za mwanamke na mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anaposhiriki tendo la ndoa na wewe mwanaume. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unatazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kuwa ni hatua gani au ni jinsi gani ya kuweza kunyonya chuchu za mwanamke na mwanamke akaweza kupata nyege zaidi na kuweza kuwa na hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo la tano, kujua jinsi gani ya kunyonya kisimi cha mwanamke ili akojoe kitandani. Fahamu kabisa unapotazama video hii mpaka mwisho, basi utaweza kufahamu kuwa jinsi gani ya kuweza kunyonya kisimi cha mwanamke na kuweza kukojoa haraka zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutazama video hii mpaka mwisho kabisa ili uweze kufahamu kuwa watu unafanyaje au unanyonyaje kisimi cha mwanamke na mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Jambo la sita pia, kujua staili gani ambazo zinapelekea kuwahi kukojoa haraka sana, ili hii hususan kwa mwanaume. Fahamu kabisa unapotazama video hii mpaka mwisho utaweza kufahamu kuwa ni staili gani ambayo inapelekea mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo utaweza kujiepusha na hiyo staili. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutazama video hii mpaka mwisho ili uweze kufahamu kuwa ni staili gani ambazo zinapelekea mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, na hali hiyo itapelekea kuweza kujiepusha na hizo staili, ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa usiweze kukojoa haraka zaidi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kwa sababu wanaume wengi wamejikuta wakiwa wanakojoa haraka pasipo kufahamu kuwa ni sababu gani. Na pia jambo la saba, kujua sehemu ambazo ni nyeti za kumpapasa mwanamke ili akupe kuma bila taabu ya aina yoyote. Fahamu kabisa kuwa kuna wanawake ambao huwa wanakuwa hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa, lakini kuna sehemu ambazo ni nyeti sana ambazo ukimpapasa tu mwanamke rahisi zaidi kukupa uchi wako. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kuwa ni kutazama video hii mpaka mwisho na kuweza kujua kuwa ni sehemu gani ambazo ukipapasa mwanamke ataweza kukupa kuma yake bila tabu ya aina yoyote ile. Na pia jambo lingine, mwanamke kujua jinsi ya kunyonya pumbu za mwanaume ili asiweze kupata maumivu. Fahamu kabisa pumbu za mwanaume huwa zinaleta maumivu ukinyonya vibaya, lakini kupitia video hizi utaweza kufahamu jinsi gani ya kuweza kunyonya pumbu za mwanaume na asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutazama video hii mpaka mwisho ili uweze Kutazama video zote za kutombana na hali hiyo ambayo itakupelekea kuweza kujifunza zaidi. Na pia jambo lingine, mwanamke kujua jinsi ya kunyonya uboa wa mwanaume kwa maridadi. Na jambo la mwisho, mwanamke kujua sehemu ambazo ukimshika mwanaume lazima tu akutombe, kwa sababu kuna wanaume ambao wana tatizo la kukosa hamu ya kufanya matendo la ndoa. Kwa hiyo ukifahamu basi kwa kutazama video hizi, basi utaweza kujua jinsi gani ya kuweza kumpapasa mwanaume na kuweza kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Mambo haya yote utajifunza baada ya kutazama video hizi za kutombana. Endelea kuitazama video hii ili uweze kutazama video zote za kutombana. Kumbuka video hizi zimewekwa kwa ajili ya wale waliopo kwenye ndoa ama mahusiano. Hivyo kama upo kwenye ndoa ama mahusiano, basi ni vyema kuendelea kutazama video hii ili kutazama video za kutombana zote. Fahamu kabisa hii video imewekwa kwa ajili ya watu ambao wapo katika mahusiano ama ndoa. Kwa hiyo kama upo katika ndoa ama mahusiano, ni vyema zaidi kuendelea kutazama video hii ili uweze kutazama video za wale watu wanaotombana na mwisho wa siku uweze kujifunza staili gani, vitu fulani ambavyo utakuwa unashiriki tendo la ndoa, mwanamke anafurahia zaidi na wewe pia mwanaume unafurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kumbuka kama wewe ni mwanaume ama mwanamke, ni vizuri kufahamu haya kabla ya kutazama video zetu za kutombana. Unakojoa haraka wakati wa kutombana, hii hususan kwa mwanaume. Una tatizo la uboo kuwa legevu wakati wa kutombana. Una hamu ya kushiriki tendo la ndoa, huna hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, eh? Unapata maumivu wakati uboo ukiingia kumani. Unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa mwanamke. Una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Haya ni maswali ambayo unatakiwa kuyafahamu kabla ya kutazama video zetu za kutombana. Kwa hiyo kama una matatizo kama haya, basi ni vizuri zaidi kuweza kujitatua kuna matatizo hayo, au unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ambayo itakuwepo hapo chini ili iweze kusaidia au uweze kutoa uweze kusaidiwa zaidi, ili mwisho wa siku uweze kushiriki tendo la ndoa na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa sababu unaposhindwa kufahamu tatizo.